Katika mataifa yaliyoendelea, foleni ya magari ni suala moja na ambalo linashuhudiwa sana siku hadi siku, jambo na ambalo huenda likawa linaletwa na wingi wa magari yanayopatikana maeneo husika. Mfano Uchina, licha ya kuwepo kwa miundombinu tosha kama vile barabara, madaraja na usafiri wa treni, bado tatizo hili linatokea mara kwa mara, huku foleni kubwa ya magari yakishuhudiwa katika miji mikuu nchini humo. Lakini najua utajiuliza, je, ni vipi foleni hizi hutokea? Vyanzo vya foleni ya magari kutokea ni muunganiko wa mambo kadhaa kama vile kasi ya magari, hitilafu ya mitambo ya kudhibiti foleni, wapita njia kupita pasipo stahili na swala kama vile ajali kutokea. Mataifa ya Afrika pia yapo na masuala kama haya yakiongoza kusababisha mambo kadhaa kufeli kama vile kuleta hasara kiuchumi, ajali na mambo mengine ambayo kwa njia moja ama nyingine ni maswala yaliyo na mapigo makubwa kabisa. Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo yaliyo na tatizo la foleni ya magari, ambapo kwa kiasi kikubwa huchangia teremko la uchumi wa sekta ya uchukuzi na kudorora. Katika miji mikuu kama vile Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret na Kisumu, foleni ni jambo la kawaida sana linapokuja swala la kusafiri kupitia barabara. Lakini kwa upande wetu naweza sema kuwa hata sio kwamba wingi wa magari ndio chanzo hapa. Kinachosababisha foleni hizi ni masuala kama ajali, ukaguzi wa magari ya umma au kasi ya madereva. Kawaida ya foleni hizi kutokea ni mida za asubuhi na jioni, jambo na ambalo huleta matatizo kama kuchelewa kazini, wagonjwa kuchelewa kufika katika vituo vya afya, na hata cha kusikitisha zaidi, wengine kupoteza maisha yao kutokana na foleni hizi. Kufikia sasa yapo maendeleo ya kimkakati ambayo shirika la kudhibiti usalama barabarani NTSA limechukua ili kuhakikisha kuwa foleni za mara kwa mara zinapunguka. Ujio wa mashine za kudhibiti foleni zimeleta faida lukuki, kuona kwamba foleni hizo zimepungua kwa asilimia 25 tangia mwaka 2022. Tatizo lingine ambalo limekuwa likiwakwamisha upungufu wa foleni za magari ni ufisadi unaofanywa na maafisa wa usalama barabarani kwa kuwakubalisha madereva wasio na ukamilifu wa kuwa barabarani na kuruhusu madereva walevi kuendesha magari, jambo lililo na uwezo mkubwa wa kusababisha foleni na hata hatari ya kupata ajali.